Exclusive.
Kwa jina naitwa Zaharaf Gerald Kusa, nasoma darasa la kwanza Jeshi la Wokovu. Naipenda Yanga sana, hata ikifungwa naipenda tu, hata siami kabisa, hata ikifungwa tu siami. Hadi unataka kukutana na yeye kwa sababu nakupenda sana, natamani kuwe kama wewe.
Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Exclusive interview hii hapa na shabiki wa Yanga kindakindaki. Ni mtoto mdogo kama ambavyo nimepata historia yake kidogo, ni anasoma darasa la kwanza. Leo Global TV Online tumevutiwa na huyu mtoto, tumeamua kumfata. Yeye atatuambia kwa nini ameshabikia Yanga. Baba alimshawishi kushabikia Yanga, maana nimepata taarifa baba yake ni shabiki wa Yanga. Anahudhuria mechi zote za Yanga. Yanga wakicheza na timu yoyote anakuwepo uwanjani. Na makeke yake sitaki kusimulia mtazamaji wa Global TV Online, utamsikiliza mwenyewe. Hapa ukimwangalia tu utajua ana makeke gani. Mambo
Poa mzima.
mzima, anaitwa nani?
Zaharaf Gerald Kusa.
Zaharaf ni shabiki wa Yanga.
Ndiyo.
Umeanza kuishabikia Yanga kipindi gani au ulivyokuwa darasa la ngapi?
Mimi nilikuwa chekechea ndo nikashabikia Yanga zamani tu.
Zamani. Baba ni shabiki wa Yanga. Baba alikwambia kwamba kwa sababu mimi ni shabiki wa Yanga na wewe shabikia Yanga?
Hajaniambia hivyo. Nilipenda mwenyewe.
Umeipenda mwenyewe?
Ndiyo.
Baada ya Yanga kukosa nafasi ya kuchukua ubingwa na imekuwa inafanya vibaya, wewe kama shabiki wa Yanga ulijisikiaje?
Nijisikia kama Yanga kupata ubingwa si. Nijisikia upole.
Mpole ulikuwa?
Ndiyo.
Unaichukia Simba
Ndiyo naichukia.
baada ya kuchukua ubingwa au siku zote?
Siku zote tu.
Hauipendi?
Ndiyo.
Unawajua wachezaji wa Simba?
Ndiyo.
Wa Simba unawajua?
Ndiyo.
Tajie kama watano hivi.
Wawa, John Bocco, Kagere, Chama na Luis Miquissone.
Unasoma shule gani?
Jeshi la Wokovu Wasibu.
Wasibu.
Ndiyo.
Darasa ngapi?
La kwanza.
Na unajua kikosi cha Yanga kizima?
Ndiyo.
Nitajie.
Adeyum, TSHISHIMBI, Molinga na Bernard Morrison na Ngassa, Kaseke, Meta Chamnata na Kabili na Shikalo.
Wachezaji gani wanakuvutia, yani unawapenda wakiwa wanacheza uwanjani wa Yanga?
Na nampenda tu waili tu Molinga, Morrison na Adeyum.
Molinga, Morrison na ADEYUM. Kwa nini unawapenda hao?
Napenda tu na nani na Lamine Moro.
Unawapenda kwa nini? Yaani nini ambacho kinakuvutia mpaka unasema nawapenda, wanacheza vizuri au wanatumikia nafasi zao vizuri wakiwepo uwanjani?
Wanacheza vizuri tu. Alafu watumia kaba vizuri. Alafu wapiga mishuti juu. Ndio hapo hapo.
Nawapenda.
Ndio.
Kuna mechi ya mwisho Yanga walicheza katika uwanja wa Taifa na kuna goli ambayo alikosa Kaseke. Wewe baada ya kukosa ile goli ukapiga kelele sana Kaseke. Kwa nini?
Nipiga tu kelele zangu tu ili watu nishikie basi.
Haupendi Yanga inapopata nafasi ya kufunga afu inakosa magoli? Unataka wafunge.
Ndio.
Unawaambia nini wachezaji wa Yanga?
Wanajitahidi tu kupiga goli, wakikosa basi tapambana tu na mchezo. Tutajiamini hivyo hivyo tutapata goli, tutapata kombe tu.
Mtapata kombe msimu ujao, una imani hiyo?
Ndio. Tamfunga Simba kaa yeye ametufunga na sisi tunamfunga.
Mechi ile ambayo Yanga mlifunga bao 1-0 na akafunga mchezaji Bernard Morrison ambaye wewe umesema unampenda. Baada ya kufunga lile goli ulijisikiaje?
Nijisikia vizuri.
Ulivyorudi nyumbani ulimwambia nini baba?
Ni sijaenda taifa, nilikuwa hapa hapa nyumbani nikashangilia basi.
Mkashangilia tu basi.
Ndiyo.
Baba alikuwa taifa. Baba naye alikuwa nyumbani.
Ndiyo.
Baada ya mlikuwa mnaangalia kwenye TV au?
Ndiyo tuliangalia kuna TV.
Furaha yako ilikuwaje?
Ilikuwa safi na salama.
Unawaambia nini wanafunzi wenzako au watoto ambao wapo kwenye umri wako wanaishabikia Yanga, unawaambia nini?
Haelewi hata mpira.
Hawaelewi hata mpira.
Ndiyo.
Wewe unaelewa lakini.
Ndiyo, mimi naelewa safi tu.
Sasa unawaambia nini pale watakapoelewa mpira, au wewe unawafundisha nini kuhusiana na mpira?
Mimi nawafundisha wenzangu naambia hivi, pendeni Yanga sana, sipende Simba, Simba itawaua.
Simba itawaua.
Ndiyo.
Sio Yanga ambayo inafanya vibaya.
Yanga haifanyi vibaya.
Inafanya vizuri.
Ndiyo.
Wewe una ndoto ukiwa mkubwa uje kuwa nani, au unataka kuja kufanya kazi gani, au unataka kuja kucheza mpira naye?
Ndio nataka kucheza mpira, nikuwe mchezaji, nishinde, nipate kombe mimi tu. Basi
Unataka kuwa kama mchezaji gani?
nitachagua ADEYUM.
Unataka kuwa kama ADEYUM.
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe nafasi yako itakuwa ni beki, unazuia mipira.
Ndiyo.
Unapenda kucheza nafasi ya beki.
Ndiyo.
Mchezaji gani ambao unapenda waendelee kuwepo ndani ya kikosi cha Yanga msimu ujao?
Faisali, Ngassa, Mulinga, ADEYUM na TSHISHIMBI basi.
Kwa nini wachezaji hao?
Si anafanya vizuri.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo tumeongea na Zaharaf hapa, lakini kuna watu ambao anakaaga nao muda mrefu. Nazungumzia watani wake wa jadi Simba, anabishana nao mara nyingi, na hapa tuko na kaka, tutamjua jina lake na kikubwa ambacho wakikaa na Zaharaf wanabishana nini hasa katika huu utani wa jadi wa Simba na Yanga. Habari?
Mzuri za saizi.
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sylvester.
Sylvester nani?
Sylvester Kavunjika.
Mko na huyu Zaharaf mara nyingi, ile utani wa jadi wa Simba na Yanga tunazungumzia kwenye mechi iliyopita nusu fainali ya kombe la FA, mliwafunga mabao 4-1. Kwanza kabla ya mchezo hali ilikuwaje?
Kabla ya mchezo tulikuwa tunabishana sana, sababu wao walikuwa wanamtegemea sana MORRIOSON, lakini ikawa tofauti jinsi walivyokuwa matarajio yao.
Kikubwa ambacho alikuwa anawaambia nini?
Walikuwa wanategemea lazima watufunge, sababu kipindi cha nyuma walikuwa wametufunga, walikuwa na uhakika lazima watatufunga tena. Na Zaharaf ni mbishi, unavyomuona hivyo, muone hivyo hivyo.
Ni mbishi, anabishana sana.
Anabishana sana kuhusu Simba na Yanga. Huyu wa Yanga kweli sio mchezo.
Lakini anajua vizuri labda kuchambua mpira kwa upande wa kikosi chake, nazungumzia upande wa Yanga.
Anafahamu labda unavyomuona hapo, labda ugeni tu wa macho huu ndio maana yuko hivyo, lakini anafahamu vizuri sana mpira.
Na baada ya matokeo ilikuwaje?
Baada matokeo anajificha. Anaficha, anakimbia. Uongo.
Ulijificha?
Ndiyo nilijificha ukweli tu.
Kwa nini ulijificha wakati mara ya kwanza ulisema kwamba utawafunga?
Nimejificha, lazima watakuja kunichamba la. Watakuja kunichamba.
Kwa hiyo baada ya yale matokeo mlimfuata?
Baada ya matokeo lazima umfuate, sababu mlibishana, mmewekeana dau. Ukimwambia nitakupa hela ukinifunga, naye anakuambia na mimi ukinifunga nitakupa hela, kama anazo vile, kumbe hana.
Mliwekeana kidao? Amewalipa.
Hapana, si ndo nakwambia anakimbia.
Kwa nini hujawalipa pesa zao?
Sina hela sasa mimi.
Sasa kwa nini uliweka dau?
Nimeongopea
Uliweka dau kwanza la shilingi ngapi?
bukubuku.
Bukubuku. Sasa buku inakushinda.
Sitaki kuwapa.
Kwa nini?
Au wapo wa Simba tu ambao walifungwa 2-2, tukawafunga moja, afu wao mbona walijificha?
Walijificha mlivyofunga ile back to back 2-2 na ikaja 2-1 ya bila, walijificha.
Ndio walijificha.
Kwa hiyo na wewe ukawalipizia ukajificha.
Ndio.
Lakini kwa upande wa Zaharaf huyu kiufundi, labda kwenye mpira Nyie mnavokaa mnabishana, mnamuona ni mtoto wa aina gani ambaye anaweza akafika wapi kwenye level ya mpira? Nazungumzia kwenye soka.
Kwenye soka yuko vizuri. Kwanza anaufahamu mpira. Pia nashukuru sana babake huwa wanafuatilia kama Yanga inacheza lazima mchukue aende uwanjani. Ndio maana naifahamu vizuri. Kingine ni ana akili. Mfano akishika simu ile anaweza akachezea, mimi mwenyewe siwezi. Ile simu ile touch mfano anaweza akashika, anavyochezea mimi mwenyewe siwezi. Kwa hiyo wanamwamini ana akili vizuri sana.
Zaharaf, hebu mwambie katika msimu ujao, mwambie ushabiki wa Simba katika msimu ujao mmejiandaaje? Hapa uliniambia mara ya kwanza, mwambie mmejiandaaje, kombe mnachukua.
Timu yenu ipo vibaya. Nye timu yenu mpaka mnafungwa na Waarabu 5-0. Mpaka mnajificha. Nyie sio timu yenu nzuri, nyie mbaya.
Usizungumzie habari zilizopita. Sababu mimi mwenyewe najiamini na tuliwaokoa wao wakaenda huko klabu bingwa kwa sababu ya sisi. Uongo?
Ukweli.
Sasa kwa nini unasema timu yetu mbaya?
Nini?
Waambie kwamba msimu ujao mnachukua kombe.
Simu mjao hawachukui hata kombe, watafungwa na Namungo, watafungwa na nitawacheka mbavu sina.
Kwenye fainali ya kombe la FA watafungwa na Namungo.
Ndio.
Unazungumziaje kwanza fainali za kombe la FA ambao watacheza tarehe 2 mwezi wa 8 Simba?
Finali ya kombe la FA kwetu sisi ni nyepesi. Ni nyepesi na tuna uhakika. Sababu ni nani Namungo wepesi kwa Simba kwa kweli. Tuna uhakika, lazima tuchukue.
Zaharaf, umemsikia?
Nimemsikia, lakini hapo Mandela tu watafungwa magoli moja tu, sisi tuna watafungwa moja tu basi.
Wakishafungwa wewe unawacheka.
Ndio nawacheka na wazomea na taweka dau.
Mtaweka dau.
Ndio.
Shilingi ngapi? Weka hapa hapa kabla mimi sijaondoka.
200.
200 mbona kidogo?
200 tu ndo nitawapa.
Utawapa 200.
Ndio.
Na wao watakupa 200 wewe.
Ndio.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo umeona interview tuliyofanya na Zaharaf, lakini kuna shabiki wa Simba ambaye mara nyingi wanakaa wanabishana kuhusiana na utani wa jadi. Nazungumzia Simba dhidi ya Yanga. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Tutabahatika kufanya interview na mama yake pia Zaharaf Afu. Tutaongea mambo mengi, Zaharaf ni mtu wa namna gani katika soka, lakini kwa upande wa shule pia. Kama ambavyo nilikujuza mara ya kwanza, tutaongea na mama mzazi wa Zaharaf. Yeye mwenyewe mwanaye anaishabikia timu ya soka ya Yanga. Yeye mama ni shabiki wa timu gani? Mara ya kwanza tulishaambiwa baba ni shabiki wa Yanga. Je, mama ni shabiki wa timu gani? Maana hajatujuza. Tutaongea mambo mengi kuhusiana na Zaharaf, anamuona mtoto wa aina gani na wamemtengenezea mazingira gani. Nazungumzia kwenye upande wa soka. Mama, habari?
Salama, vipi hali?
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Mariamu Abdu Mapua.
Ni mzazi wa Zahara.
Ni mzazi wa Zaharaf.
Kwanza tuanze kwenye upande wa shule. Zaharaf, labda kimasomo mnamuonaje? Ndo ameanza darasa la kwanza.
Ndo ameanza darasa la kwanza mwaka huu.
Kimasomo yukoje?
Nashukuru Mungu mwanangu kimasomo yuko vizuri. Anafanya vizuri darasani. Hapo alipokusoma anajua, anaandika vizuri. Ingawa anatumia kushoto, lakini anaandika vizuri.
Hali hii hapa tunamwona ana hali ya ulemavu, labda ilimpata nini hasa kilitokea mpaka akapata ulemavu?
Yaani ni historia ndefu kidogo ila nitaongelea kwa ufupi. Yaani kipindi niko mjamzito alikaa vibaya, nikaandikiwa kwamba nipige ultrasound, wakaniambia kwamba amekaa vibaya mtoto inabidi ufanyiwe upasuaji. Kweli ilifika siku nilisikia uchungu, nikaenda Temeke mida ya saa 8 usiku pale, wakaniambia kwamba theater kuna wagonjwa wengi, kwa hiyo nisubiri mpaka saa 10 wanipeleke theater. Kweli waliniandaa kila kitu, nikawa nimekaa nasubiria. Kufika saa 10 hali ile ilizidi, wakashinda kunipeleka theater, ikabidi nisukume. Kwa hiyo ikabidi sasa, kwa sababu alikaa vibaya, ikabidi tena madaktari wenyewe tena wahangaika kwa juhudi zao, kaingiza mikono wakamtafuta miguu ilipo, wakamvuta. Sasa walivyomvuta, alivyotoka alikuwa amechoka. Kwa hiyo akawa hakulia.
Kwa alikaa kwenye gesi wiki hizi, wiki mbili Muhimbili. Tulipewa transfer Temeke tukaenda Muhimbili. Tukaa Temeke wiki mbili kwenye gesi. Kwa alipokuja kupata ufahamu ikawa mikono hii imegeuka imekaa hivi. Sasa tukawa tunafanya mazoezi mikono, tujua miguu ni mizima. Mpaka anafika mwaka na nusu tunamwona ile kusimama bado hasimami. Ndio tukaanza tena mazoezi ya miguu. Ni hivyo tu.
Changamoto gani hasa anapitia au changamoto gani hasa unapitia wewe kama mzazi?
Ni changamoto kubwa sana kwa sababu mwenyewe nilikuwa ni mfanya biashara, naenda Mombasa nachukua madela, vitambaa naleta hapa. Lakini toka nipata zoezi la huyu mtoto sifanyi biashara yoyote. Yaani nimekuwa niko na hali mbaya kwa sababu sifanyi biashara, namtegemea mwanaume tu. Na usitegemee kwamba mtoto akiwa kama ali labda ndugu anaweza kukupa support, ni wachache sana. Kama hapa anahangaika naye toka na mwaka, yani tuseme ana mwezi nahangaika naye sisi BRT, Temeke, Muhimbili, kote nahangaika naye mpaka hapa nilipofikia.
Lakini hospitali wanasemaje kwamba hali ataweza akakaa vizuri maana bado ni mdogo au?
Muhimbili wameniambia kwamba kutembea hatatembea. Atatembea ila kwa sababu wamepima hii miguu haina shida. Wasema miguu ni mizima. Ila sasa ndo waliniambia kwamba nitafute 460,000 apimwe kipimo cha MRI ya mgongo na kichwa. Ndo tunapambana tupate hiyo hela ili akapimwe tujue shida ni nini. Ila wananiambia kwamba hapa pia natakiwa viatu. Anatakiwa viatu vinauzwa 400,000. Nikivipata hivyo viatu pia wananiambia pale shuleni kwa wameniambia ndani ya miezi mitatu tu atatembea akipata viatu.
Okay. Na Zarafi mwenyewe anacheka. Aya, nihamie kwenye upande wa huku wa mpira. Maana tumemwona mara nyingi sana uwanjani, tumekutana naye katika mechi za Yanga, lakini pia amekuwa ni shabiki ambaye anapiga ile kelele labda timu inataka matokeo alafu wachezaji hawafanyi vizuri. Wewe kama mama kwanza, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi nashabikia Yanga. Ni mpenzi wa Yanga kindakindaki.
Naweza nikasema mmemrithisha au yeye mwenyewe tu kapenda?
Mimi nadhani yeye mwenyewe tu mapenzi yake. Kwa sababu maamuzi mtu achaguliwe. Labda kwa sababu tuna wazazi wake kutoka Yanga, labda naye kaipenda Yanga, lakini yeye mwenyewe kutoka moyoni mwake kaipenda Yanga. Kwa sababu hata watu wakija na mtania kwamba dhafu tu kununua jezi ya Simba, asema sitaki mimi Yanga damu, hata ifungwe mara ngapi, Yanga siiache.
Mmemtengenezea labda mazingira gani? Labda mshai kumkutanisha na mchezaji yoyote au labda uongozi wa Yanga unafahamu kuna shabiki kama huyu mwenye umri mdogo alafu yuko hivi?
Yaani nilikuwa natamani nipate hata mmoja kati ya mchezaji au kiongozi wa Yanga ili amfuatilie mwanangu, kwa sababu kuna safari moja ilikuwa mechi ya Yanga na Waarabu, hizi kombe za nani hizi? Hizi kombe za ligi ya mabingwa, yeye alichezaga hapa Taifa. Tulishinda sisi. Dakika za mwisho kabisa wakaja wakarudisha. Kwa kweli tulikuwa alikuwa Taifa. Kwa kweli siku hatukuwahi kwenda, babake alikuwa anatoka kazini usiku, akawa anaangalia hapa nyumbani. Yaani kwa kweli siku ile alishangilia sana baada ya Yanga kufunga. Aliniambia mama, mama tulia, sasa umetufunga tutarudisha. Na kweli tukaja tukarudisha, alifurahi sana. Akaniambia mama, sema kwamba tutarudisha. Tulia tu, sasa dakika za mwisho wale akatufunga 2-1. Kwa kweli pale tu muda ule ule alibadilika. Unajua alibadilika, aliishiwa nguvu. Macho alibadilika akawa mekundu. Tunamuuliza wewe vipi? Haongei. Nikambeba nikamweka chumbani. Mtoto kitandani anagarauka, anahangaika, anahangaika. Hey, tulitoka hapa saa 4 tulienda hospitali. Sababu alikuwa ashaishiwa nguvu. Mpaka kuna baba mmoja anakaa nyumba pia anaitwa Baba Ayubu, alikuja kumtania kwa ile ala disalo tukutana tu tunataka tunampeleka hospitali, alisema sitomtania tena Zarafi kwa ali. Sitomtania tena. Kwa pale tukapewa tu dawa tu za maumivu tu, tukapewa na zile glucose za kulamba tu, basi tukarudi naye. Kwa sababu kuna watu wengine kidogo wamemjua kama yani kama nali fulani sijui ni pressure tuseme ni nini sijui. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wamepunguza ule kumtania sana Wamepunguza.
Mshafanya juhudi labda za kumkutanisha, make mwenyewe kasema anamkubali Adeyum Saleh. Mshafanya juhudi za kumkutanisha, maana Adeyum hayuko muda mrefu katika kikosi cha Yanga, lakini kuna juhudi zozote za kusema labda timu imeshacheza vile inavyotoka mkutanisha na mchezaji?
Hapana, hatujapata nafasi hiyo, lakini tulikuwa tunatamani tuipate.
Zarafi, unatamani kukutana na Adeyum?
Ndio.
Mwambie hapa mwenyewe atakuona.
Hadi unataka kukutana na yeye kwa sababu nakupenda sana, natamani kuwe kama wewe.
Haya, mwenyewe amekusikia. Atakutana tu na wewe na imani. Labda kuna ana kipaji chochote ambacho mmekiona kwenye soka au labda kuna kitu kingine ambacho anacho?
Kipaji chake ndicho cha mpira, kwa sababu hata akikaa na wenzie Anacheza mpira, anakaa golikipa. Ndio kipaji chake. Yaani anakaa kipa yeye na anadaka.
Anakaa golikipa.
Huku amekaa chini hivyo hivyo lakini anadaka. Anapenda sana mpira na akikosa mchezo na wenzie basi anachukua visoda, anavipanga hapa vya Simba na Yanga, anacheza peke yake.
Na shule anakuambia kama anacheza mpira.
Shuleni sababu mimi mwenyewe pia nakaa shuleni. Sababu pale mimi sikupata bodi. Na sio kama sikupata bodi kwamba nilikosa nafasi, hapana. Sema sijapenda mwanangu, namuona kwa vile bado hajaweza kujisaidia, kwa hiyo yuko day. Kwa hiyo asubuhi natoka naye mwenyewe, nenda naye mpaka shule, nashinda pale shule saa 6 akitoka narudi naye. Kwa hiyo pale shule na maana toka imeanza, najua sasa hivi na changamoto ya corona, walikuwa mazoezi bado hawajaanza kuyafanya pale shuleni.
Kwa hiyo wewe ukishampeleka shule unakaa huyu anaendelea na masomo.
Sasa yeye alikuwa darasani, mimi nakaa pale, kuna sehemu za kupumzika wa mama. Nakaa akiwa na mkojo ambaye anaweza kutembea ananifuata, ananiambia mwanao anataka kwenda chooni. Na kipindi kile kabla hajapata magongo nilikuwa naenda namnyanyua, nampeleka chooni, anajisaidia, namrudisha darasani. Saa 4 wanakunywa chai pale shuleni, namchukua nampeleka mesi, namwandalia kikombe chake, anakaa, anakunywa, na kisuza tunaingia darasani. Namwacha darasani, mimi natoka tena nje, ikifika saa 6 nambeba naondoka naye nyumbani.
Labda hujawaza kufanya biashara yoyote. Kuna wale wamama ambao wanafanya biashara shuleni, labda hawajaruhusu hapo shule au kuna biashara.
Shuleni kwao pale hakuna. Hamna biashara yoyote wanafanya zaidi ya wao wenyewe tu. Pale yani wao wenyewe chakula wanatoa wenyewe, sababu saa 4 wanawapa chai, saa 8 wanawapa chakula cha mchana.
Kuna msaada wote labda unataka apatiwe Zarafi kutokana na hayo matatizo au?
Nilikuwa na changamoto nyingi tu, na nikisema misaada itakuwa ni mingi sana, kwa sababu hapa nilikuwa naomba mwanangu kama hivyo, nimeambiwa pime kipimo cha MRI ya mgongo na kichwa, Muhimbili nimeambiwa 460,000, uwezo wangu ni mdogo. Nimeambiwa kwamba anatakiwa viatu 400,000, hata hivyo bado uwezo wangu ni mdogo. Pia nilikuwa naomba kama naweza nikapata usafiri hata wa bajaji, sababu asubuhi kugombania magari ni changamoto, na mtoto kama huyu nakuwa nimebeba mgongoni, nimeshika magongo yake haya, yani ni changamoto. Na gari sasa hivi nyingi hazigeuzi rangi tatu, zinaenda Charambe sijui wapi, unaona. Kwa kama juzi mpaka saa 3 nipo kizuiani, lakini nikasema tutaenda tu mwanangu hata ukifika saa 4, sababu mwenyewe anapenda shule, hapendi kutega, anapenda sana shule. Kwa kama atatokea mfadhili wa kunipa usafiri au hata kuniambia tu anakuja kunichukua na nipeleka shule, muda kurudi sio mbaya sana, kwa sababu magari hayasumbui. Na kwa muda kurudi kidogo nakuwa free. Ingawa nambeba nachoka, lakini sina jinsi nitafanyaje, na Mungu ndo kashaniandikia, na uwezo wangu ni mdogo. Sina wa kunisaidia. Tunahangaika wenyewe mimi na mume wangu, labda kuna wifi yangu mmoja naye yupo mgeni nani, naye kidogo ndo ananipa support. Lakini na imani ndugu zangu sio kama washinda kunisaidia, ni kipato chetu. Familia bado ni kipato chetu ni kidogo.
Mtazamaji wa Global TV Online, umemsikia Mama Zarafi changamoto ambazo anazipitia kutokana na mtoto wake Zarafi, lakini Zarafi ana kipaji kikubwa ambacho Watanzania wanapaswa kukiona. Watanzania wanaweza kumsaidia chochote ambacho wanaona kinamfaa Zarafi. Umemsikia mamake hapa, wameeleza changamoto nyingi. Zarafi ni mtoto mwenye kipaji kikubwa, tumeongea naye hapa. Labda Zarafi, kuna chochote ambacho unataka kuwaambia Watanzania?
Kanitembee, waniombee dua, nitembee, mamangu apumzike, niende shule mwenyewe na nitarudi mwenyewe. Alafu asubuhi nitaamka, nitapiga mswaki, naenda shule, narudi. Alafu kengele ikipigwa naenda kula chai. Saa 6 tukitoka nitaenda kupanda gari, nitarudi.
Watanzania mmemsikia Zarafi, hizo ni changamoto ambazo mamake anapitia. Alikuwa anaomba Watanzania wakishamsaidia kupona hivyo vitu atavifanya mwenyewe kupitia miguu yake na mikono yake pia. Mtazamaji wa Global TV Online, exclusive interview hii hapa tumekuletea. Wewe kama Mtanzania unaweza kumsaidia Zarafi ili aweze kutembea kama ambavyo watu wengine wanatembea. Katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na kwaheri.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki Mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.